Vijiji vinne vilivyopo kata ya Mamboya, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro vinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa miundombinu rafiki, shule pamoja na barabara, licha ya uwepo wa migodi ya madini ambapo imedaiwa kuwepo kwa kikundi kidogo cha watu wanaonufaika na wachimbaji kwenye migodi na utoroshaji wa madini katika kata hiyo na kupelekea vijiji hivyo kukosa maendeleo. Vijiji hivyo ni Mamboya, Uponela, Mwisini pamoja na Nyangala ambapo wananchi wamesema kuwa kuna hali ya ujanja ujanja katika kusimamia rasilimali za maeneo hayo.
Changamoto kubwa ya madarasa kila kijiji, hususan Uponela, Nyangala, Mamboya na Mwisini. Kila shule ina mapungufu ya vyumba vya madarasa kama tulivyozungumza. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyoona kwenye swala la zahanati yetu ni changamoto, zahanati imekuwa chakavu. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba jitihada zako kwa ajili ya ukarabati wa zahanati pamoja na kitanda. Lakini Mheshimiwa Mbunge, tuna changamoto ya bweni kwenye shule yetu ya sekondari. Watoto wetu wanatoka mbali, hususan Uponela, Mwisini.
Kero yangu mimi ya kwanza ni kwamba Mamboya kuna ujanja ujanja, sijui Konala. Mwanangu Konala aliipata wapi hii? Na ndivyo ilivyo, kuna ujanja ujanja, sijui wengine wamepewa promise. Sielewi promise zao hizo.
Mamboya tuna migodi mingi sana, mingi kweli kweli. Kama mheshimiwa mbunge uliweza kupambana na wazungu ukawamwaga, lakini hapa kwetu Mamboya migodi ile ina manufaa na watu wachache sana, viongozi walioko Mamboya. Lakini wananchi wa Mamboya hatuna manufaa na migodi ile. Mawe yanatoka sio kila siku, kila saa. Hata tumekaa hapa kuna gari imepita imeenda mgodini. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tunakuomba ili ulichukue. Amekuja mkuu wa wilaya, tumemlalamikia lakini hatujapata majibu mpaka leo. Tunakuomba chonde chonde baba, tusaidie kwenye hili. Tungeweza kujenga shule nzuri sana kupitia madini tu. Mgodi.
Mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi amesema kuwa hatalifumbia macho suala hilo la uchimbaji wa madini bila ya wakazi kunufaika, huku katibu wa UVCCM wilaya ya Kilosa akiwakemea watendaji wa serikali wanaofanya ubadhirifu.
Mamboya imepata jumla miradi ya maendeleo katika maeneo hayo bilioni 2 milioni 561 na laki 5 miaka hii miwili, bilioni 2 milioni 561 na laki 5.
Tuendelee kuwasisitiza au kutoa maelekezo kwa watendaji ambao wamepewa dhamana kuhakikisha wanatumia fedha hizi, wazitumie kwa uadilifu na kadri ambavyo Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani wamezipambania fedha hizo mpaka akazileta. Hatutapendezwa sana na ubadhirifu, na sio kupendezwa tu, hatutakaa kimya wala hatutavumiliana. Hatutakaa kimya wala hatutavumiliana. Mtendaji yoyote wa serikali atakayechezea fedha anayoivujia jasho Mheshimiwa mbunge, tutalala naye mbele.
Rajab Mokiwa, Moka Media.